Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton anatupa updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Pasi na kupoteza muda, naendelea na pati ya 79 na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton, na nukuu hashtag updates kesi ya uhaini part namba 79. Wakili wa serikali Job Mrema anaendelea kumuongoza mzee wa doria mtandaoni kujibu maswali. Je, anauliza swali hapa, anamuuliza swali hapa Job Mrema anasema, je, una utaratibu wa kusajili mtandao wa YouTube? Mzee wa doria mtandaoni anajibu, ndiyo, mtumiaji anapaswa kuwa ameandaa taarifa zake binafsi kama username, email address pamoja na password utakayoitumia. Baada ya hapo utaingia uwanja wa YouTube na kuandika taarifa hizo kadri zinavyokuwa zinahitajika. Ukishakamilisha watakupa terms na condition na baadaye watakupa channel URL. Lakini Job Mrema anamuuliza tena hiyo channel ya URL ni nini? Inspector Kaya anasema yaani Uniform Resource Locator ni uniform ni unique ID, yaani utambuzi wako binafsi ambao unawezesha kuendelea kutumia mtandao huo wa YouTube ama hiyo akaunti yako. Hiyo unique ID inamaanisha nini? Inspector Kaya anajibu anasema maana yake ni utambuzi wa mtumiaji wa mtandao wa YouTube ambao haufanani na mtu mwingine. Anauliza tena Job Mrema anamuuliza tena Inspector Kaya anasema ili mtu aingie anapaswa kufanya nini kwenye mtandao huo? Inspector Kaya anajibu anasema utaingia kwenye ukurasa wa YouTube kwa kutumia username yako na password uliokwisha umeandaa. Baada ya hapo utakuwa unaweza kuona maudhui mbalimbali yaliyochapishwa na watumiaji mbalimbali wa mtandao huo. Job Mrema anamuuliza tena, huwa ana mbwembwe sana, ana makelele na kipara chake, utadhani ana kitu cha maana. Utaona anarudia maswali moja mara tatu, akupoteza muda tu. Haya maneno ameongeza hapa Hilda Newton. Lakini huyu shahidi wa leo anaonekana ni mwoga sana, muda wote anajibu maswali akiwa anainama, lakini unaweza ukadhani kama amelazimishwa kuja hapa mahakamani. Ni hapa bado hajaingia kwenye 18 za Mheshimiwa Lissu. Anaweka mdokezo kidogo hapa Hilda Newton. Lakini haya, tunaendelea. Inspector John Kaya anasema jambo lingine muhimu kuhusu mtandao wa YouTube, unaweza kuweka maudhui na baadaye ukafuta, na unaweza kutumia kuona maudhui ya watu wengine yaliyoweka. Live streaming ni nini? Shahidi nasikia ulitaja, anauliza hapa Job Mrema ambaye ni wakili wa serikali. Lakini Inspector Kaya anajibu anasema live streaming ni kitendo cha kurusha ama kuchapisha tukio katika mtandao wakati tukio hilo likiwa linaendelea moja kwa moja. Anaulizwa swali lingine anasema huwa unafanya maandalizi gani unapoingia kazini kabla hujafanya majukumu yako? Inspector Kaya anajibu huwa ninaandaa vitendea kazi vyangu ambavyo ni kompyuta maalum ya jeshi la polisi, police notebook na internet access. Kingine huwa naandaa umeme, ni muhimu nihakikishe umeme upo. Lakini mashahidi wa jamhuri bwana, eti naandaa umeme, nadhani ana kampuni ya kufua umeme. Ameweka emoji ya kucheka hapa, nadokeza kidogo ita Newton. Taratibu binafsi zingine ni zipi huwa mnachukua? Anauliza hapa Mrema anasema lakini Inspector Kaya anajibu anasema huwa anahakikisha chumba kinakuwa salama kwa maana mtu ambaye hahusiki asiingie. Lakini anauliza swali lingine anasema baada ya kuandaa hivi vyote huwa unafanya nini? Inspector Kaya anajibu anasema nawasha kompyuta kwa kutumia user yangu binafsi na password, na baada ya kuingia nafanya ukaguzi wa kompyuta kama inafanya kazi, na pia natumia antivirus kuskani kama virus wapo, na pia Nakagua internet access ili kuwezesha kufanya kazi. Hiyo kompyuta unaizungumzia ni ya aina gani au ina vifaa, ina vitu gani? Inspector Kaya anajibu, hii ni software, ina program maalum zinazotuwezesha kufanya doria mtandaoni. Akaulizwa tena, hizo program maalum zinaweza kufanya mambo gani? Inspector Kaya anajibu, zinatusaidia kwa ajili ya kumonita mitandao mbalimbali iliyotajwa, zinatuwezesha kupakua maudhui yenye ujinai. Doria mtandaoni huwa tunafanya kwa masaa 24 za siku pale katika dawati tunaingia kwa zamu. Lakini anaulizwa swali lingine, sasa shahidi, tuambie tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2025 ulikuwa na shift gani? Lakini Inspector Kaya anajibu, majira ya saa 12 asubuhi nilikuwa zamu kazini. Lakini huko kote ilikuwa ni mbwembwe kujifanya anajua kazi yake. Hapa sasa ndiyo anaingia kwenye kesi. Anasema, eleza mahakama tarehe hiyo jambo gani lilitokea kuhusu hii kesi? Inspector Kaya anasema, waheshimiwa majaji, mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2025 niliingia zamu saa 12 asubuhi. Baada ya kufika ofisini, niliandaa vitendea kazi vyangu kama kawaida yangu. Niliweza kuwasha kompyuta mali ya jeshi la polisi kwa kutumia username na password. Baada ya kuwaka, nikaweza kuikagua na kugundua iko katika hali nzuri ya kufanya kazi. Pati ya 80 itaendelea kwenye posti inayofuata. Hayo yalikuwa ni majibizano kati ya Job ya wakili wa serikali ambaye ni Job Mrema na mzee wa doria ambaye ni Inspector Kaya. Una maoni gani kwa hichi ambacho kinaendelea katika mahojiano kati ya wakili wa serikali na Inspector Kaya ambaye ni shahidi wa siri? Kama kawaida yetu nasoma maoni kadhaa katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza naitwa Eli Neema anasema straight to the point. Lakini Isaya Mashine anasema watu wa IT tusaidieni kujua kama hizi kodi za tech za mwezi mmoja zinawezesha hawa watu kufanya kazi kwa ufasaha. Lakini Ayela anasema huyu utauliza maswali yeye ndo ana aliyemdukua Polepole apaniki wajitafutie point. Lakini Dr. Mwindaji anasema hizi kozi fupifupi zinaweza kweli kumpa mtu ujuzi wa kufanya kazi. Lakini Pepa TZ anasema hapo angekuwepo Akibatala ndio tungejua shughuli hizo. Lakini KP Mwinama anasema anaanza kujichanganya. Lakini Msakatonga anasema amalize haraka tuendelee na maswali ya Tundu Antipas Lissu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wametoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho wameandika watu katika mitandao ya kijamii? Shusha maoni yako katika sehemu ya comment. Bye bye, jina langu ni Dr. Bye bye.